Jacqueline Wolper bwana, tunafahamu hivi karibuni amefunga ndoa yeye pamoja na mume wake kipenzi bwana Richard ama Rich Mitindo, wengi tunafahamu kwa jina hilo, moja kati ya vijana maridadi kabisa hapa mjini wanahusika na masuala ya mitindo. Unapozungumzia mambo ya suti na nini, basi pale umefika. Lakini pia Jacqueline Wolper mwigizaji huyo wa Bongo Movie kitambo tumemfahamu huko, amekuwa akifanya poa sana miaka nenda rudi na amejibebea tuzo mbalimbali kupitia filamu na nini, lakini baadaye akaingia kwenye mahusiano, akawa na Harmonize, umeona, akawa na watu mbalimbali ambao wamedumu nao kwenye mapenzi, lakini baadaye yakaisha. Mwisho wa siku akampata yule wa milele ambaye si mwingine bali ni Rich Mitindo, ndio wapo naye sasa hivi, ndiye baba wa watoto wake. Tunafahamu ana mtoto wa kwanza walimpata anaitwa Pascal ama P, na ndio maana tunamuita Mama P na nini, lakini pia baadaye wamekuja kumpata mtoto wa pili wa kike. Sasa watu wakawa wanajiuliza bana, vipi mbona Jacqueline Wolper tunamfahamu tu P yule mkubwa, lakini huyu mdogo hatumfahamu. Leo bwana katuwekea hiyo video akiwa nyumbani anamlealea pale na nini, unajua mambo ya kina mama tena, kapiga kanga yake safi. Sasa mara nyingi huwa tunachukulia poa sana hawa waigizaji, tunaona kama kwenye TV tu yale maisha ya kila siku na nini, lakini tunaona kama wanaishi maisha ya kawaida kweli tunayoishi sisi hao. Mara nyingi watu wamekuwa wakifikiria hivyo, lakini bwana wanapokuwa nyumbani bwana wanakuwa akina mama, kama ulivyo mama wewe ambaye uko nyumbani huko, ndivyo hao nao wako hivyo pia, umeona. Kwa hiyo malezi na nini na kila kitu kinaendelea kama kawaida, hakuna utofauti wowote. Na ndio maana kama unavyotazama hapo, kapiga kanga yake safi, kambeba mtoto wake vizuri, na ni kwa mara ya kwanza tunaweza tukasema ndio anajaribu kama kumuonyesha onyesha, ingawa hajamuonyesha sura kwa ukaribu sana, lakini tofauti na mara nyingine nyingi ambazo tumekuwa tukiona picha zinakuwa haziweki kivile, lakini sasa hivi amembeba beba hapo na bembeleza na nini, so mambo safi kabisa. Kwa hiyo bwana, malezi ni muhimu bwana, haijalishi ni star, haijalishi ni mtu ambaye sio star, kila mmoja kwenye swala la malezi basi anapita kwenye mstari ule ule, kinyumbani nyumbani zaidi, sio tena nyumbani sasa ndio vaa yale yale mavazi ambayo tunakuona kwenye shows ama kwenye filamu ama maeneo tofauti tofauti ya mitoko na nini. Hapana, anapokuwa nyumbani anakuwa ni mama wa kawaida kama akina mama wengine, na malezi ya mtoto yanaendelea, kama kunyonyesha atamnyonyesha, kama kumlinda, kumbeba, kumbembeleza, kila kitu kama kawaida. Kwa hiyo wewe ambao uko na fikra pengine mastaa maisha yao ya nyumbani yanakuwa tofauti na watu wengine, hasa kwenye swala la malezi, basi ondoa fikra hizo, tumeamua kukuonyesha hapa kupitia Msasa Media. Jacqueline Wolper huyo. Anyway, comment hapo, lakini pia subscribe, endelea kuenjoy story nyingi zaidi kutoka Msasa.
Dada kashapunyunyu. Naomba kitambaa na karai. Dada kashapunyunyu. Naomba kitambaa na karai. Dada kashapunyunyu.